Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ipo kasheshe. Ipo kasheshe kubwa sana. Yamkini Yesu angeondoka na wale wanafunzi wake ambao bado wapo katika level za chini katika imani, wangefika wakakutana na vile vilio na yale maneno yaliyosemwa na wale watu, wangemwambia sasa, Bwana mkubwa, kweli inawezekana? Unaonaje tukirudi tu? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini, lakini Yesu akaamua kuchukua watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kumtafuta Mungu katika viwango vya juu. Iko sehemu Mungu anakotaka tufike. Bwana Yesu asifiwe. Unagusa mtu mwenye pepo anaanguka, lakini Yesu hajataka ufikie kiwango hicho, anataka uvuke eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine ukitembea barabarani, kama kuna mtu ana pepo, pepo linaondoka. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo viwango Mungu anavyotaka tufike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii Wakristo wa leo tunaishi maisha ya kawaida kabisa. Nilikuwa naongea na mwenyekiti wangu hapa, nikawa namwambia kwamba Mungu ametupa neema kidogo, ametuheshimisha, japo ameendelea kutuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna pesa fulani serikali inatoa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu baada ya muda fulani. Nikawa namwambia mwenyekiti, cha ajabu watu waliookoka na wale ambao hawajaokoka pesa huwa inaisha kwa muda huo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wote mmepewa pesa ile ile, lakini mwenzio disco anaenda, klabu anaenda, vurugu za kila aina anafanya, lakini pesa inaisha siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza kuna nini hapa kinachoendelea? Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kumheshimu Mungu, Mungu hatakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiri kwamba kuifanya kazi ya Mungu labda usimame uimbe, usimame uhubiri. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ambayo tunaweza tukafanya hapa kanisani, yako mambo makubwa ambayo tunatakiwa tufanye. Haleluya. Mungu hataki tuishie hapa, anataka tufanye zaidi ya hapa. Haleluya. Sisi hapa ni wengi sana. Nampenda mwimbaji mmoja anaitwa Don Moen, aliimba wimbo mmoja akasema, japo tu wachache lakini tu wengi. Haleluya. Haleluya. Ya. Ziko changamoto tutazipitia. Watu watasimama kutukatisha tamaa, lakini bado tunampa heshima Mungu ambaye ametufikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu akaendelea kuuma msimamo wake, akasema hata wanadamu wangesema namna gani, wangesema haiwezekani, lakini lazima iwezekane, maana mimi nimesema, maana mimi nimesema, lazima mtoto ataamka tu. Haleluya. Endelea 41.
41 Biblia inasema, akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka.
Yes. Endelea.
Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kuingia ndani, kamshika mkono yule binti, akamwambia Talitha kumi. Baadaye kamnyanyua binti akanyanyuka. Watu waliokuwepo pale ambao walikuwa wakiwakatisha tamaa, waliokuwa wakimcheka Yesu kwamba hawezi kufanya kitu kama kile, kwamba yeye anasema mtoto ajapo amelala, wakati tunajua kabisa mtoto amekufa. Leo inakuwaje unasema kalala? Ni kweli kalala, kalala lakini kafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Bwana linasema Yesu alipomshika mkono yule binti, alipotoka naye, yale makutano yalikuwepo pale nje yakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ndivyo anavyokwenda kuwafanya wale watu ambao wanakudharau, wanasema wewe huwezi kuwa tajiri, wewe huwezi kuishi maisha mazuri, wewe huwezi kufanya mambo makubwa. Haleluya. Haleluya. Lazima akawashangaze. Wakati mwingine wanakuwepo watu wanaotusema sema ili iwe ni nguvu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima kuwe na nguvu kutoka nje ambayo itakusukuma kuelekea kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Si mnazikumbuka habari za Penina? Penina na Hana. Bwana Yesu asifiwe. Hana amelia sana, hana mtoto. Kalia sana sana sana. Bahati mbaya kabisa Penina anamchokoza kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kadri anavyozidi kuchokozwa anapata uchungu kubwa moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Hana maana alisema nitainua macho yangu nitazame milima, maana msaada wangu utatoka wapi? Akapata jibu akasema msaada wangu u katika Bwana. Haleluya. Yes, yes, yes. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Penina anatumika kama nguvu ya kumsukuma Hana. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Hana, akasugua goti lake, akamwita Yehova, akamwita Mungu aliyeshinda kifo na mauti, akasema Yesu, naomba uniondolee aibu hii. Yesu, naomba uniondolee msiba huu. Yesu, naomba unitoe. Haleluya. Haleluya na Mungu. Yes, yes. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa siku moja Bwana akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukisoma Samueli wa kwanza 3 mstari wa 11, Mungu anamwambia Samueli, tazama nitatenda tendo katika Israeli ambapo kila atakayelisikia masikio yake atamwasha. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninaamini kiko kitu Yesu lazima atatenda katika maisha yako. Wale adui zako wanaokusema, wale adui zako wanaokusengenya, wale adui zako wanaokudharau, wale adui zako wanaokutukana watanyamaza kimya, maana masikio yao hayatoamini kile watakachosikia, wala macho yao hayatoamini kile watakachokiona. Haleluya. Hey. Haleluya. Usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mchungaji huwa anasimama hapa anasema, jamani, tutabarikiwa. Watu hawaamini kabisa. Itawezekana kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tayari ushaanza kuogopa, tayari una hofu moyoni mwako. Uwe na uhakika kabisa kwamba hutaweza kupokea yale yaliyosemwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na mchungaji, waambie kanisa langu nitatenda haya na haya, wafanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu ni mwenye utaratibu. Haleluya. Viko vitu ili atende lazima ufanye kitu fulani. Ukijifanya sasa wewe ni mjanja, ukaona kwamba wewe ni mzuri sana, ukaona kwamba wewe unafaa sana, ukaamua kutembea nje ya reli, na kuambia iko siku yako mapigo Yesu anakwenda kuachilia mpaka unarudi kwenye reli, anakwambia kaa chini nisikilize sasa. Haleluya. Haleluya. Hey, wako watu walijifanya wajanja, lakini akawakamata kule kule waliko. Kama ni biashara yako inakupa kiburi, uhudhurii ibada za katikati ya wiki. Kama ni biashara yako inakufanya usije kanisani, anakupiga, anakupiga. Haleluya. Anakupiga, unaishiwa habari. Haleluya. Unakaa pale huna hili wala lile. Yesu nifanye nini? Akwambia umeelewa eh? Haya. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nataka Jumatano uende kanisani kwenye maombi, nenda kwenye kwaya, hudhuria maombi ya binafsi, hudhuria maombi ya kanisa. Haleluya. Usisubiri Mungu akurudishe kwenye reli. Rudi mwenyewe tu aje akukute. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu kibaya. Hakuna kitu kibaya kama mtumishi wa Mungu kasimama kasema, Mungu anataka twende hivi, twende hivi. Sasa jifanye kwamba na wewe umesikia kutoka kwa Mungu ukasema hapana mchungaji, haitakiwi twende hivyo, inatakiwa twende hivi. Nakwambia liko pigo Mungu anakwenda kuachilia. Kama utakumbuka habari za mtu mmoja anaitwa Mariamu. Mariamu alimnenea maneno mabaya Musa wakiwa na Haruni, akasema, je, ni kweli tu Mungu amenena na Musa kwa habari ya Musa kumwoa yule mwanamke? Haleluya. Haleluya. Haruni na Mariamu wanamnena mtumishi wa Mungu Musa kwa sababu tu kamoa mwanamke Mkushi. Hivi ni kweli Mungu amenena Na Musa tu akashindwa kunena. Sisi ni watumishi wa Mungu. Mbona ana hivi ni kweli kanena tu? Ila uongo si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wanajifanya na wao wamesikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawajui kwamba viwango alivyo mtumishi wa Mungu Musa na viwango wao wenyewe walipo ni viwango viwili tofauti. Maana siku zote Mungu anatuinua katika viwango tofauti ili tukaweza kumtumikia katika makusudi tofauti, lakini kazi yake iweze kusonga mbele. Haleluya. Neno la Bwana linasema Miriamu alipigwa ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Akakwamisha safari ya wana wa Israeli wiki nzima, siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Unapojifanya mjanja, kuna bishabisha vitu wanavyosema wachungaji, wanavyosema watumishi wa Mungu, unalikwamisha kanisa, unalikwamisha kanisa lisisonge mbele. Iko sehemu Mungu anataka lifike, wewe unakuwa ni kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hayuko tayari wewe ulikwamishe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala Mungu hayuko tayari mtu yeyote asimame aikwamishe kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisimama kwenye reli unasema naizuia treni isipite, itakutwanga tu. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Yes. Kuna watu wakawa wanauliza kwamba sasa mbona Miriam na Haruni wote walitenda kosa moja? Ni kwa nini aliyeadhibiwa tu ni Mariamu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu hata akifanya kosa, upako alionao ni tofauti na wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama ataanza kupungukiwa viwango vya kimungu, si sawa na wewe vitakavyokupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu, wanawakilisha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama katika kusudi la Mungu, liamini neno la Mungu, Mungu atatenda. Haleluya. Unajua ziko shida na changamoto za kila namna ambazo tunazipitia. Wako watu wanatudharau, wanatucheka, wanatusimanga, wanaona kama hatuna vitu vya kufanya, wanaona kama sisi ni wajinga, wanaona tumepitwa na wakati. Nataka nikutie moyo. Neno la Bwana linasema wajapoonekana wajinga hawatopotea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaonekana wajinga ni kweli, tutadharauliwa, tutatukanwa, tutasimangwa, lakini hatutopotea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu uliyemshika ni wa thamani kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi tujitahidi kuwa watakatifu. Neno la Bwana linalosoma linasema Yesu anapendezwa na watakatifu walioko hapa duniani. Tunajua wako watakatifu walioko juu mbinguni, lakini Yesu anasema anapendezwa na wewe mtakatifu uliyeko mahali hapa. Maana wewe umekuwa ni mtakatifu, pamoja kwamba unaishi katika dunia ya dhambi, lakini bado umekuwa ni mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Pamoja kwamba tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, lakini bado tumekuwa ni watakatifu. Mungu anapendezwa nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuchukue mfano. Ukasikia leo hii Rais Magufuli anasema, ninafurahi sana katika nchi yangu ninakuwa na mtu mmoja anaitwa Tom, yupo pale Mbagala jijini Dar es Salaam. Nafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Eti Tom utajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Anasema atajisikia raha sana. Ni kweli, hata kama ni mimi nitajisikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Si mkuu wa nchi kasema Bwana. Sasa huoni ni vema zaidi Yesu akijivunia kwamba nina mtu wangu pale kanisa la KLPT Kiromo ambaye akisimama akiomba watu wanafunguliwa, akipiga injili mapepo yanakimbia, akisimama shetani anatetemeka. Haleluya. Hey, yes, yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu tuko sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa Bagamoyo Sekondari, katika siku hizo nikawa naugua sana. Unajua kuugua sana eh? Ukienda hospitali yetu unaambiwa hakuna chochote. Sasa wakati mwingine nikawa naingia kwenye mizozo na madaktari. Sasa unaniambiaje mimi siumwi huku mimi najisikia naumwa? Bwana Yesu asifiwe. Basi nikampigia ndugu yangu mmoja ni daktari pale Muhimbili. Akaniambia njoo. Bwana Yesu asifiwe. Akanipeleka kwa mtaalamu mmoja. Ni daktari mzuri tu. Anatumia vifaa vya kisasa. Unasema shida yako anaiandika kwenye kile kifaa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwisho wa siku kitatoa majibu kwamba huyu mtu ana tatizo hili. Lakini namshangaa Mungu, maana dalili nilizokuwa nazitoa kila akiweka pale inamwambia hiki kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Niambia, hebu eleza unavyojisikia, maana hali kama hizi huwa ziko hivi. Nikawa namwambia ninachokueleza ndicho ninachojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kafika sema akasema, bana, unataka nikusaidie, sema vile unavyojisikia. Nikasema ndio hivyo, nimeshasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipotoka pale nikasema haina haja, akili ya mwanadamu imefika mwisho, mwache Mungu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa mzima. Haleluya. Yako mambo ambayo wanadamu watashindwa, wataalamu watashindwa, lakini yuko Yesu ambaye hashindwi. Wangapi wameokoka juzi na jana? Nyosha mkono wako. Waliookoka jana, juzi. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi tuwafuatilie hawa watu. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, tuko mahali sahihi, tuko sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi shida tunazozipitia ni Mungu anataka tufanye tuwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Matofali ya kuchoma ukitaka liwe zuri unalitia kwenye moto mkali. Bwana Yesu asifiwe. Likitoka limeiva, halina weusi weusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali hiyo unapopitishwa kwenye shida, mshukuru Mungu kwamba Mungu unajua baada ya hapo nalitoa katika kiwango nilichopo na unakwenda kuniweka katika viwango vingine. Haleluya. Kanisa kwa kweli ninawapenda sana. Mungu awabariki sana kwa kuwapa hao vijana nafasi ya kuja kufanya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tupige injili Tanzania yote, na hatutoishia Tanzania, kwa kuwa huku kuna watu wanaruhusiwa kwenda nje ya nchi, na sisi tutatafuta nafasi tuende nje ya nchi tukapiga injili. Haleluya. Haleluya. Tulianzisha umoja mmoja unaoitwa CBGA. CBGA ni umoja wa wanakaspeta waliomalizia Bagamoyo Sekondari, ambao upo kwa ajili ya kufanya mikutano mbalimbali na semina mbalimbali. Tumeahidi kutembea Tanzania yote, na tutaanzia kanda ya Ziwa mwaka huu. Tutakuwa na mikutano miwili, tutakuwa tukihudumu.
Tunasema shetani lazima ajute kwa nini tulizaliwa. Shetani lazima ajute kwa nini hao watu walizaliwa. Na sisi tumesema lazima tukaangushe ngome zake kama ngome za Yeriko zilivyoanguka, lazima tukaangushe zile ngome. Haleluya! Haleluya!
Yes, yes, yes. Hey, maada mtu Mungu katupa neema tunaishi, tutapiga injili. Haleluya. Yoshua akasema hivi leo chagueni Mungu mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Chagua kitu kimoja, wewe na nyumba yako utamtumikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Na unaposema hivyo uwe unamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Walee watoto wako katika misingi ya Mungu. Haleluya. Walee katika misingi ya Mungu, nao hawataiacha hiyo njia hata watakapokuwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Simama kwa nafasi yako, tukafanyike kuwa ushuhuda mzuri kule tunakoishi. Mtu akatamani kwamba nataka niwe kama wewe, nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanahangaika, ni matajiri wakubwa, lakini dhambi ipo ndani ya mioyo yao.
Imekalia mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba wanapenda kufanya dhambi, hapana. Wanatamani sana watoke kule katika dhambi, lakini viko vifungo vilivyowafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapojiona uko hapa, uko mahali sahihi, wala hujakosea njia. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahubiri yote ambayo uliyasikia mkutanoni, tutajitahidi kuyaweka mtandaoni. Kwa nyimbo zilizoimbwa, zingine ukiingia mtandaoni utazipata. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unakumbushia kama una smartphone yako hapo, unaingia unasikiliza kile ambacho tulijifunza kipindi hiki chote cha mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakubariki sana. Unaweza kumsikilizisha jirani yako, rafiki yako, au mtu wa kanisani ambaye hakuwepo, pengine alikuwa amesafiri, akaweza kuona kile kitu tulichojifunza. Bwana Yesu asifiwe. Pia mahubiri ya leo yatapatikana mtandaoni, unaweza ukayatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika Ayubu Mathias, basi utaona pale zitakuja, ziko video nyingi, lakini unaweza ukatafuta, tutakuwa tumeandika Bagamoyo Kiromo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanaingia mtandaoni angalau kwa sehemu kubwa wanaweza kupata kile kitu tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa wewe ambaye utaingia Facebook, kuna link tutakuwa tumeziweka Facebook, utazishare na marafiki zako ili wafungue waone kile kitu ambacho kinafanyika kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia kuna address nyingi tutawaachia, naweza mkaingia mkaona vitu vikubwa ambavyo tunavifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaingia Facebook, ukaingia kwenye ukurasa unaoitwa Mungu Utabaki Kuwa Mungu, utaona pia kazi ambayo tunaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wako watu tuna shida za kila namna. Nimeambiwa kuna wanafunzi ambao wanahitaji maombi.